Ikabidi aondoke. Wewe, mambo ni mbaya, bafu haifunguki tena. Anahisi kama kuna vitu vyeusi vinakuja kama maji, kama damu pale miguuni mwake. Anatazama mbele yake ni yule mtu anaonekana tena kwenye ile pazia, lakini akifunua pale hayupo. Sasa akaona hii mambo ni mbaya hii. Fungua mlango. Sasa pazia linakuja na usawa wa mtu, yani size ya mtu anakuja sana lile pazia akajifunika nalo. Sasa huko anasikia msaada, msaada.
Anak-anak.
Sauti ya kike huyo. Unasikia huko, jamani nakufa. Nikafa. Ah, bafuni kuna mambo. Na alimwambia mwenzake nisindikize tukaoge wote. Hasa anaanza kuona hali ya hatari, yani kama anamwagiwa vile vitu vyeusi. Kelele zilipozidi ikabidi watoke sasa waelekee kwenye bafu huko. What is the problem? Kajifungia, fungua mlango. Mlango umefungwa kwa ndani lakini pia umefungwa kwa nje. Yani umefungwa kote kote na kati hakuna aliyefunga mlango huu. Binti aliingia peke yake. Sasa huyu huku naye anajikuta anachora kitu la ajabu ambalo liliona siku ile baada ya kuanguka pale chini. Alichora ile hali. Sasa huyo Nisa yuko humo ndani. Nisa, fungua mlango Nisa. Nisa.
Ini tuh gelap, nggak bisa dibuka tuh. Bisa di dalam. Nisa, Nis.
Wanaingia ndani. Sasa ile hali ya vitu vya kumwagiwa wenzake hawaioni, yeye ndo anaona tu peke yake. Nisa, Nisa tulia.
Nisa ini Mbak.
Wanamtuliza Nisa.
Ini aku. Kenapa, Nis?
Nini kimetokea Nisa?
Kenapa, Nis? Udah, kamu nggak apa-apa. Nggak apa-apa.
Anaambia uko sawa Nisa? Uko salama? Hii shule ina mambo yasioeleweka. Ukisikia mambo ayat binzuluza ndo haya. Yaani mauzauza na mangamngamu. Ustazi anaangalia location. Ndio Rini? Sasa anapewa ripoti kule shuleni.
Aku kesana sekarang.
Basi nakuja hapo. Huyu sasa ndo ustazi ambaye anapambana na mapepo. Mambo ya kina Sintamba hayo.
Ngobrol.
Unaitwa huko bana, kuna pepo linasumbua. Kamchomoe mtu.
Apa mau saya buatin sekalian? Ini udah jam berapa? Kalian harus...
Mama anasema mnapiga kelele. Hilo pepo mimi sijai kuona pepo lolote hapa.
Kalau Nisa itu dia...
Anasema Nisa alikuwa kwenye hali mbaya.
Saya udah...
Inatosha Rini.
Kelemahan asrama ini cuma satu.
Hili tatizo la kwanza nimelivungia. Nikisikia kelele tena.
Di sini kamu...
Kama unataka kukaa hapa lazima ukubali na mazingira hapa. Soma kelele makelele. Alafu hilo jini ambalo tumesema jini hatulioni sisi.
Mbak Rosa
Anaambia Darosa.
ini sedang menghadapi persoalan.
Ni kweli huyu dada ana serious problem, ana tatizo la kweli.
Kamu mempertanyakan kemampuan saya.
Sasa kwa nini usikilizi wenzako? Mama anaambia mimi sijawahi kuona hilo pepo hapo kwenye shule hata siku moja.
Kan bahwa mereka sedang ketakutan.
Kila wakati mnaongelea mbea kuna issue ya serious hapa.
Itu yang menghantui.
Kuna kitu ambacho kinawinda madada mara kadhaa mara kadhaa.
Dan kamu percaya?
Unawaamini?
Iya.
Ndio. Ukumbuke ustazi alishaitwa usiku huu. Yule bibi amelala pale, mara anashangaa mkono wake hauamki. Yaani ushawahi kuona mkono wako unafanya kazi nyingine mara na huu kumebanwa. Bibi naye huyu hakuna jambo mzee. Anajikuta kama anaingia kwenye hali mbaya kitandani pale. Huko anaongea na Darosa, huku mama anajikuta kama vile hali inakuwa mbaya. Mzigo huo. We. Uf, mambo ni mbaya.
Sunatan tahajud rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar.
Hapo amenuia swala hapo. Sasa anapiga zake alhamdu kwanza, ili akimaliza apige sura, alafu akimaliza anapiga anarukuu. Yes, kama hapo anavyofanya, maana ashapiga alhamdu, kapiga na sura yake au kipande cha aya, anakwenda zake taratibu, samia Allahu hamida, anarukuu chini. Lakini naye ni kama anahisi wanaswali watu wawili.
Allahu Akbar.
Piga rakaa vizuri tu.
Allahu Akbar.
Anakwenda sasa rakaa ya pili, bila shaka anasikia huko Allahu Akbar nyuma yake. Mnaswali wawili bila kujua. Sasa kwa imani ya Muislamu unatakiwa uhakikishe unamaliza swala ndo uangalie tatizo linalosumbua.
Sami Allahu liman hamidah.
Sasa anapiga samia Allahu liman hamida, anasikia nyuma yake upepo samia liman hamida.
Allahu Akbar.
Anapiga tena Allahu akbar, anasikia huko nyuma tena Allahu akbar. Sasa ni nani huyu? Na kati hii picha inaitwa maamuma. Yaani maamuma ni yule anayekaa nyuma ya nani? Nyuma ya ustazi, yani imamu, yani muongozwaji. Sasa kwa nini kama yeye ni muongozwaji nyuma yake kuna mtu mwingine? Kuna maamuma mwingine anakuja nyuma yake. Ukisikia mambo mbaya ndio hii hapa. Mama kaanza kupata wasiwasi ndani ya swala. Waislamu wametengewa mazingira ya kila kitu. Mkisikia wasiwasi ndani ya mioyo yenu, mnapiga kuludhiba binasi, kuludhiba falaki, unapiga falaki au nasi, au unapiga kulwalau. Ikikuzidi sana unaweza ukatandika hata kurusiu kama unahisi una wasiwasi. Mama anamaliza asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, anapiga kulia na kushoto. Sasa ili apate majibu yaliyokuwepo nyuma yake, kwa sababu ukiwa una swali Muislamu huruhusiwi kugeuka nyuma. Ukigeuka nyuma umevunja swala. Sasa mbele yake anauliza, we nani hapo? Nani mwenzangu? Kuna ngoma imening'inia hapo hewani. Hii ngoma vipi tena? Yaani swala ndo imeisha kwamba tumejikabidhi kwa Mungu, lakini kuna lishuka linakuja hapo na uso wa kutisha. Hey! Sasa Faza anasikilizia huko, wewe nakufa. Rini. Sasa ukimwangalia unamuona yuko mwenyewe. Rini nini?
Ibu Kinanti.
Kinanti, Kinanti huku hali ni mbaya. Kinanti ni yule mama, njoo huku. Ikabidi naye aanze akavua juba lake akalitupa hapo. Mambo ya hapa yenyewe ni mbaya. Akatoka hima hima. Sasa huyu ambaye aliambiwa mgonjwa Kinanti anamkuta hapa.
Nanti?
Anaambia Mrs. Kinanti vipi? Mama. Mama anakuja kama, yani unajua kama roboti hivi. Yani anatembea kama atembei. Yani kama yeye akamkamata shingo. Sasa Kinanti ni mzee. Alafu ni kama anamiminia liroho hivi la ajabu, likitu so likitu isioeleweka, akammezesha huyu. Kwa hiyo ile pepo ikatoka huku ikaingia huku. Wote wakapata usingizi. Anaamka sasa huyu ambaye kamezeshwa mzigo. Ukisikia wenzako wanaenda kutolewa pepo na wewe usijipeleke peleka huko, linaweza likaja kwako. Pepo linaweza kuingia kwenye mwili wowote ambao hauna maombi ya mara kwa mara. Yaani mtu ambaye hana ushirika na Mungu wake, yani yuko vuguvugu, anaweza kupata pepo wakati wowote. Sasa mzee ambaye ndo msimamizi wa hapa aende kumfuata Darosa. Darosa!
Barosa.
Barosa, kuna mbaya huku Barosa. Huyu Barosa naye yeye hajawahi kukutanaga na hii pepo hata siku moja. Ana roho ngumu sana.
Mbak.
Sasa Barosa naye anaonekana kutoka mzima mzima.
Ibu Kinanti.
Anaambia miti Kinanti amepotea.
Kamarnya.
Sijamuona chumbani kwake.
Barosa.
Barosa, uko sawa Barosa?
Barosa kenapa?
Barosa naye inaonekana ana mzigo.
Cantik seluruh area asrama.
Anasema tumemwangalia kila sehemu haonekani. Barosa akafunga mlango kibabe, alafu anasema mbona anakuwa mkatili hivyo?
Gak punya hati. Gak peduli, Rin.
Hajali kuhusu wengine.
Kita cari tempat lain aja, Rin.
Twende tukamtafute tena. Vya sawa. Ikabidi wamwache huyu Barosa. Barosa naye anaonekana na shida. Sasa huyu Mrs. Kinanti mwili wake sijui ameparalyze, alafu kwa nini aweze kutembea na kati amparalyze? Mtu alio paralyze manake anaganda, mwili wake unaganda, unakuwa hufanyi kazi nyingine.
Dan kebakaran yang menimpa kamu dulu itu.
Hivi unakumbuka ajali ya moto ambayo ulishawahi kuambiwa?
Pak.
Tidak kan, Rin?
Hiyo ajali ya moto, anasema sio kila mtu alisaidiwa kwenye ile ajali ya moto.
Kami terpaksa melakukan.
Tulichokifanya kwenye ile ajali ya moto, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye aliungua akapotelea hapo.